DW. Msichana Jasiri.
Wajasiriamali wa kike hutoa michango muhimu katika ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini kote ulimwenguni. Kwa mfano, huko Marekani, kampuni zinazomilikiwa na wanawake zinakuwa kwa zaidi ya mara mbili ya kiwango cha kampuni zingine zote kulingana na Benki ya Dunia. Katika nchi zinazoendelea, ujasiriamali wa kike pia unaongezeka. Kuna biashara ndogo na za kati rasmi milioni 8 hadi milioni 10 na angalau mmiliki mmoja wa kike. Katika kipindi cha Msichana Jasiri leo tunamwangazia Amina Khalid mwenye umri wa miaka 21 hapa mjini Mombasa, pwani ya Kenya. Karibuni sana.
Asante Fathia kwa kunipa fursa hii. Kwa majina naitwa Amina Khalid Ahmed na mimi ni mjasiriamali.
Kwa majina naitwa Freni Choka na mimi ni mwanafunzi wa Minat Bakery.
Kwa majina naitwa Monkhera Abdurrahman, ni mfanyikazi kwenye duka la keki la Mini Bakers.
Nahodha wako ni mimi Fathia Omar. Akiwa na umri wa miaka 17 tu, Amina alianza Minat Bakery na amekuwa mwokaji mkubwa ambaye amejua kazi yake kwa ukamilifu.
Safari yangu nilianza nikiwa mdogo sana, ambapo saa hizi natambulika kama msichana mdogo ambaye alianza biashara akiwa na miaka 17. Kwa saa hizi naenda mwaka wa tano toka mi nilipoanza kufanya keki, na saa hizi ninavyozungumza nimepata fursa ya kufundisha karibu wanafunzi 44, japo wengi wao ni wasichana.
Ulianza kuoka lini na vipi?
Nilianza kuoka keki ya ndugu yangu mdogo, alikuwa na karibu kufunga shule, alikuwa anataka keki, nikamwambia aende akanunue vitu vya keki, kumkorogea ile keki ikawa ni nzuri. So mimi nimejifunza mwenyewe kupika mapishi ya keki. Ujuzi nilikuwa naona sana kwa mtandao, na nilikuwa nikienda kwa hizi sherehe sherehe za keki hizi, naenda naangalia, najifunza, nafanya makosa, nikifanya makosa na narudia na mpaka nipate hivi. Sasa hapo mwanzo awali nilipoanza ilikuwa sina mashini wala sina, nilikuwa nachapa na mkono na nilikuwa naoka keki kwa makaa. Mamangu akaona kipaji changu ni hivi, akaninunulia mashini, nikaanza kupika keki kwa kutumia jiko la stima. Nimejiwezesha kufikia hicho kiwango, ndo mpaka saizi naweza kupika keki na naweza kufundisha watu pia.
Naam, Amina, unatoa huduma gani au ni bidhaa gani?
Natoa huduma ya kupika keki na kufanya pia keki za maharusi na sherehe. Kando na hiyo pia nafundisha wanafunzi ambao wanataka kujua kuoka keki na wao pia waweze kujiendeleza kimaisha.
Na Amina, mtu yoyote anaweza kuoka keki hapa Mombasa. Ni kitu gani kinachokufanya uwe tofauti?
Keki zangu zinakuanga tamu, zina afya, hazina mafuta mengi na pia zina mapambo mazuri na pia ni kubwa kwa umbo lake na hazikinaishi haraka.
Na Amina, je, umefikia mafanikio gani hadi sasa kama mwokaji keki?
Nimeweza kutambulika kama mwokaji keki mdogo hapa mjini Mombasa. Nimeweza kuangaziwa kwa hivi vyombo vya habari tofauti tofauti, na pia nawezesha wasichana wenzangu kwa kuwapa ujuzi wa kuoka keki wajiendeleze kimaisha, na pia ni kazi, na nimeweza kujiangalia mimi na kuangalia wazazi wangu.
Naam, Freni, nikija kwako unafanya nini sasa?
Kwa sasa mi ni mwanafunzi katika Minat Bakery.
Na unajifundisha nini?
Najifundisha kuoka keki.
Na nini kilikuvutia haswa hadi ukajiunga kwenye mafunzo na Amina?
Amina nilikutana naye katika darasa la masomo ya kiteknolojia. Nimesikia sifa nyingi kumhusu, na kuna siku moja alikuja na keki ya kusherekea tu pale, kupeana morali, keki ya pesheni. Yaani ungehisi ni kama unakula pesheni yenyewe, na zilikuwa laini, yani zinamunyika mdomoni yani.
Na umefikia wapi kwenye mafunzo yako sasa?
Nakaribia kumalizia, kwa sasa ni wiki 4.
Unajifundisha nini haswa kwenye kuoka keki?
Najifundisha kuoka keki, mikate, vitafunio kama biskuti na kadhalika.
Unajisaidia vipi kutokana na ujuzi huo wa uokaji keki na vitafunio mbalimbali huku unapoendelea na masomo?
Natumia ujuzi huu kwa kujitafutia riziki, kujipa zoezi, kujirekebisha.
Na utakapomaliza unalenga kufanya nini?
Nitakapokamilisha masomo yangu, natarajia kufungua duka la kuoka keki, sio Mombasa tu, bali maeneo tofauti hapa Kenya, haswa vitongoji duni, ili tuweze kujiendeleza sote.
Umil Khair, jitambulishe, unafanya nini kwa sasa?
Hivi karibuni nilipata nafasi ya kujiunga kwenye duka la keki la Mini Bakeries na nitatumia ujuzi wangu nilopata kwa Amina ili nijiendeleze zaidi.
Naam, Umil Khair, unamzungumziaje Amina kama mwalimu wako?
Kwa Amina nimejifunza mengi na alhamdulillah nimemaliza, na amekuwa mwalimu mzuri kwangu. Kitu ambacho sijaelewa yanieleza kwa uzuri na sikutarajia kama nitafika hapa nilipofika.
Uliandikwaje katika duka hilo la keki la Mini Bakeries?
Babangu aliona hichi kipaji changu naweza kuendelea nacho zaidi na nikawa mwokaji keki bora, lakini yuajuana na huyu Farhana Mbondo ambaye yuko hapo kwa Mini Bakery. Akaenda alizungumza na yeye akamwambia sawa, mlete kisha tutaongea na yeye zaidi.
Huu ujuzi uliopata kwa Amina imekusaidiaje katika maisha yako?
Mimi sikumaliza masomo, niliishia darasa la 8 na wengi huishia darasa la 8 na wakaolewa wakiwa wadogo sana. Lakini niliona ni bora nikose huku lakini nipate huku. Nikaona nijifundishe kitu ambacho kitanifaa mbeleni, ndo nikaamua kwenda kusomea uokaji wa keki, na kutokana na hapo nimemaliza, na nikipata oda za wateja nafanya, na kwenye ile oda napata na manufaa yangu. Sahii siombi pesa kama vile nilikuwa naomba zamani, sahii najitegemea mwenyewe.
Changamoto ziko?
Changamoto ziko, na changamoto ya kwanza ni kutafuta wateja. Imekuwa vigumu mimi kutafuta wateja, ni kwa sababu hapa Mombasa waokaji wa keki ni wengi sana. Sasa ni mpaka niweke picha kwenye mitandao ndo mtu akiwa amependelea ile kazi yako ndo atakutafuta akuulize bei na pia aeke oda yake. Na ya pili, kwenye mafunzo yangu kitu kilichonisumbua ni kwenye kupamba keki. Ilinisumbua sana, nilikata tamaa nikasema siwezi. Lakini alhamdulillah sasa niko sawa.
Amina, nikirudi kwako, je, ni changamoto gani ambazo umekabiliwa nazo hadi sasa kama mwokaji keki?
Changamoto kubwa ni kuweza kujitambulisha kwa watu kipaji changu cha kupika keki ambayo inanilazimisha mimi niende kule nje, nionyeshe kazi yangu, niwaonjeshe pia na niweze kujuana na watu tofauti tofauti. Niweze kumuonyesha mtu kama mimi bado kwa umri wangu bado ni mdogo, lakini naweza kufanya paka keki za harusi ama naweza tengeneza kitu chochote kwa mfano wa keki. Changamoto ingine ni kuweza kupata mtaji ili niweze kufungua duka la kupika keki. Kwa sasa hivi inalazimika mimi kufanya nyumbani na najitahidi sana ili nataka kusonga mbele.
Na kwa kiwango cha sasa cha ukosefu wa ajira, unafikiri vijana wanaweza kufaidika katika tasnia ya kuoka keki?
Ndiyo, nawapa ujuzi ili wao pia mbeleni waweze kupata ajira na waweze kujiendeleza kimaisha.
Na je, unajiona wapi Amina katika miaka 5 ijayo?
Nina matumaini ya kufungua maduka ya keki katika maeneo mbalimbali na pia nataka kujulikana kama best cake artist.
Mwokaji keki bora. Ujumbe wako Amina kwa wenzako?
Kwa yoyote ambayo ana ndoto zake ambayo anataka kuzitimiza, uwe na juhudi na uombe Mungu, utie bidii kwa kazi yako, na iko siku tu Mungu atakuonyesha mwangaza kabisa na kila kitu kitakuwa safi sana. Hata kama uko na miaka 12 ama 13, ukishaweka nia wewe jua njia itakuja.
Freni, una ujumbe gani kwa wenzako?
Kile nitakachosema ni vijana wenzangu ni ufuate ndoto zako. Kama unapenda kitu kifuatilie, tafuta mwenye ashakifanya ama mwenye akifanya ili aweze kukusaidia. Kama Amina, Amina si mwalimu wangu peke yake, bali ni rafiki yangu pia. Vijana wenzangu, msikae tu ati mgoje kuajiriwa. Wakati kama huu mwajua vizuri sana siku hizi hakuna kazi. Kazi ni wewe mwenyewe, ujiajiri wewe mwenyewe. Tumia hicho kidogo kunacho. Kama kwa mfano mimi, kidogo tu nilicho nacho, natengeza keki, nikiuza napata hata riziki yangu. Kesho tena hiyo pesa nilipata natumia kununua vyombo, vifaa vya kutengeneza keki nyingine. Siku nyingine ikija ile ushanunua, sasa siku nyingine ikija hiyo pesa ni yako, riziki ni yako.
Msichana jasiri wiki hii alikuwa Amina Khalid, mjasiriamali mdogo kabisa kutoka Mombasa, pwani ya Kenya. Kutoka akiwa na umri wa miaka 17, Amina alianza kuoka keki na amekuwa mwokaji mkubwa ambaye pia anakuza vipaji miongoni mwa wasichana wenzake. Kwa niaba yao, mimi nimekuwa wako Fathia Omar, tukikuaga
kwa heri.